Wewe, kama wewe Mungu, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni Mungu usiyeshindwa, kama wewe, kama wewe. Yesu wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Juu, juu. Shetani wapi? Chini, chini. Shetani wapi? Chini, chini. Huyu Yesu wapi? Juu, juu. Huyu Yesu wapi? Juu, juu. Na shetani wapi? Chini, chini. Shetani wapi? Chini, chini. Piga kelele kwa Yesu. Ale, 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 ale. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tuna chombo kingine, tuna mtumishi mwingine Jackson Molel kutoka Arusha. Nimemfahamu sio muda mrefu sana, lakini kila nilipoenda Betheli alikuwa anasimamia timu kubwa sana ya maombi na ametumika sana katika maombi, na sasa hivi yuko katika chuo cha kinabii nimesikia. Na Bwana amemwandaa. Ukiona afya yake tu, hakuna mapepo yanayosimama mbele yake. Haleluya! Na ndiye ambaye Bwana anakwenda kumtumia leo kwa namna ya ajabu. Maneno yenye dalili ya nguvu za Roho Mtakatifu yatakuwa yanatoka katika kinywa chake. Na uwe tayari, uwe tayari. Na kesho nitamalizia hapo tunapomaliza, atakapokuwa namalizia kesho, wote hapa asubuhi tutakuwa katika kanisa hili la RRC. Utatambua kirefu chake baadaye. Ninaomba basi kwa heshima tulipokee neno la Mungu. Ukijisikia kusimama unaweza ukasimama, tupige makofi anapokuja mtumishi wa Mungu wa kutupa neno siku hii ya leo. Piga makofi ya shangwe, shangilia zaidi. Karibu sana mchungaji. Karibu sana. Asante Baba Askofu. Thank you.
Haleluya. Mwanza, haleluya. Narudia tena, nataka sauti za ushindi, maana Yesu yu hai jamani. Yesu ni mmiliki na mtawala. Hatuishi kwa hofu na mashaka, tunaishi na ujasiri kwa sababu tuliye naye yu hai, anamiliki na kutawala. Mwanza, haleluya. Nisaidie kumpa jirani yako high five. Mwambie Yesu yu hai. Mwambie Yesu yu hai. Ampe Bwana sifa, ampe Bwana heshima, maana amestahili katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Ninakusalimu tena kwa jina zuri, jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa muda huu tutaingia kusikiliza kile ambacho Mungu anataka tusikie jioni ya leo katika mkutano huu na katika mtaa huu. Na ujumbe wetu unazungumza kwa habari ya usalama wa mwanadamu. Usalama wa mwanadamu wa sasa na wa milele. Usalama wa mwanadamu wa sasa na wa milele. Na usalama wa mwanadamu wa sasa na wa milele, usalama wake upo katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Maana neno la Bwana linasema tumepewa jina lipitalo majina yote, akimaanisha kuna majina mengi yalikuwepo, tena ya wafalme, watu mashuhuri, watu wakuu waliotikisa dunia, lakini hakuna aliyewahi kutambulishwa na Mungu. Lakini huyu ambaye peke yake, ambaye ni mwana wa pekee, ambaye hafananishwi, ambaye halinganishwi, aliyeshinda mauti na kuzimu, Mungu akamtambulisha akasema, huyu ndiye mwanangu wa pekee Ninayependezwa naye sio mwingine, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaamini sema amen. Usalama wetu wa sasa na wa milele unatoka katika jina la Yesu Kristo. Kuna majina mengi ambayo wengi wanayakimbilia, wanayatafuta, yanaona kana kwamba yanaweza akawasaidia kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Lakini niko hapa jioni leo nikwambie, huna mahali palipo na usalama wa sasa na wa milele
isipokuwa ni kwa Yesu Kristo peke yake. Kama unaamini sema amen.
Katika kitabu cha Mithali sura 18 mstari wa 10, neno la Bwana linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara. Anaposema ngome, anamaanisha ni
kitu kisichoweza kutikisika. Anaposema ni ngome, anamaanisha ni kitu ambacho hakiwezi kubabaishwa, hakiwezi kushindwa. Anaposema ni ngome, ana uhakika ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, na kama ni ngome imara, ana uhakika kila mwenye haki anayelikimbilia hatakuwa kama alivyokuwa, hatatoka kama alivyoenda. Anapolikimbilia anakuwa salama. Kama unaamini sema amen.
Anakuwa salama. Jina la Yesu ni jina ambalo kuzaliwa kwake hakukuwa kwa namna ya kawaida, na maisha yake hayakuwa ya kawaida. Wengi na wafalme wengi wa dunia walitazamia kwamba Yesu Kristo atakapokuja atakuja katika hadhi fulani, atakuja katika mamlaka fulani, atakuja katika namna fulani ambayo dunia nzima itamtambua, dunia nzima itazizima, dunia nzima itatetemeka. Lakini kumbe hawajui mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu, njia za Mungu sio njia za wanadamu. Anavyowaza Mungu anawaza kama Mungu. Akapita katika hali ya unyonge ili kupitia kwenye unyonge awainue na wanyonge. Anapokuja kwa wafalme ainue na wafalme, alafu wote awaketishe katika ufalme wake. Ndio maana jioni leo hatuna jina lingine. Mwanza huna jina lingine, ni jina la Yesu. Sema amen. Hatuna jina lingine. Kuna majina mengi yanabandikwa kwenye mabango. Kuna picha nyingi zinabandikwa kwenye mabango.
Wanajitambulisha wao, wanajidhihirisha wao, lakini huyu
hakujitambulisha wala hakujidhihirisha. Alidhihirishwa na Mungu peke yake, alifunuliwa na Mungu peke yake, alitambulishwa na Mungu peke yake, na matendo yake yalionyesha kwamba huyu si mwanadamu wa kawaida, huyu ni Mungu katikati ya wanadamu, na huyu si mwingine, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama Mwanza unaelewa, simama, piga kelele, watu wajue Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Wako waliotikisa ulimwengu na walikufa hawajafufuka. Wako waliotikisa hata Tanzania,
watu mashuhuri na maarufu katika ulimwengu huu wa mwili, lakini leo hawapo. Hawakuweza kuokoa roho ya mtu awaye yote,
kuweza kufanyika uponyaji kwa mtu awaye yote. Lakini huyu ambaye ni Yesu peke yake, ambaye huyu alidharauliwa, alikataliwa, alitengwa, hata katika jamaa ya kwao hawakumhesabu kama ni kitu, walihesabu kama ni kitu cha kudharauliwa. Maandiko anasema hakuwa na umbo hata na uzuri hata tumtamani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kuanzia huku chini, ili akinyanyuka kila atakayeona amuone Mungu aliye hai katika Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Ndio. Vibao vingi ukipita kwenye, sijajua kumwanza, lakini kuna baadhi ya mikoa nimepita, ukipita kwenye nguzo, kwenye kuta, utakuta vibao vinaelekeza
kwa mganga fulani, mganga mashuhuri, mganga wa ndoa, mganga wa uchumi, mganga wa elimu, mganga wa uchumba, mganga wa utajiri. Yani wameitambulisha kwa namna yote. Niko hapa nikwambie na majina yao yote, hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu.
Unaenda huko na wewe, nataka kukuambia hutakuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Sehemu yako itakuwa ni sehemu katika ile ziwa liwakalo moto. Lakini wale wanaolikimbilia jina la Bwana watakuwa salama sasa na hata milele. Nataka nikuambie, Yesu Kristo hakuja kwa bahati mbaya. Yesu Kristo alikuja kwa kusudi la Mungu, ili kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa. Na ndio maana jina lake linatambulishwa kama ngome imara, na wenye haki wanapokimbilia wanakuwa salama sasa, na hata baada ya maisha haya wanakuwa salama. Na taarifa njema ni kwamba ameenda kutuandalia makao, na kutoka huko atakuja tena ili atuchukue sisi wenye haki, ili mahali alipo na sisi tuwepo. Jina la Bwana ni ngome imara. Jioni leo unapolikimbilia utakuwa salama sasa na hata milele. Sema amen.
Utakuwa salama. Katika kitabu Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 12, neno la Bwana linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kuokolewa kwalo. Hakuna wokovu katika mwingine. Hakuna wokovu katika mwingine,
wala sio kwa wafalme wa dunia hii, wala sio kwa mabosi waliokuajiri, wala sio kwa
wazazi waliokuzaa. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Wanadamu tunaweza tukasaidiana, lakini msaada mwanadamu una kikomo. Msaada mwanadamu ni katika wakati wa sasa na katika ulimwengu wa mwili, lakini
hakuna mwanadamu anayeweza kuiokoa roho ya mwanadamu ikarithi uzima wa milele isipokuwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu peke yake.
Na ndio maana hakuna wokovu kwa awaye yote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Na shetani amevuruga watu wengi, ameharibu maisha ya watu wengi,
ameharibu familia nyingi, kwa sababu hizo
familia hazikumkimbilia Yesu. Wamekuwa wakitafuta waganga mashuhuri, wamekuwa wakitafuta madaktari mashuhuri, lakini hawajapata uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua mahali pa kukimbilia. Mahali pa kukimbilia ambapo hakuna fedha
wala dhahabu utakaogharamia, kwake ni bure, ni kwa Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, unapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, niko hapa nikutangazie usalama unakuja kwako, unakuja kwenye familia yako, inakuja kwa jamaa yako, kwa sababu kupitia wewe Mungu ataleta wokovu.
Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna wokovu kwa awaye yote isipokuwa katika Yesu Kristo peke yake. Ulimwengu mzima
unahubiri habari za Yesu Kristo.
Dunia nzima inahubiri habari za Yesu Kristo, kwamba ni mambo gani aliyoyafanya na anayoyafanya, na wakitarajia kuona mengine akifanya. Hakuna mtu mwingine anayeweza akaelezwa habari zake kama Yesu anavyoelezwa, kwa sababu waliokuwepo hawakuweza haya Yesu anayoyafanya. Ndio maana Yesu anabaki kuwa Bwana wa mabwana, anabaki kuwa mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa milele, anaitikisa dunia, anayepindua dunia, wafalme na kuwainua wenye haki na kutangaza ufalme, ya kwamba ufalme wa Mungu sasa.
anayepindua una nguvu hata
Kama unaamini sema amen. Ufalme wa Mungu. Yaani hata kama ni akili za kibinadamu unaweza ukafikiri tu,
huwezi ukamfananisha Yesu na watu wengine.
Huwezi ukamfananisha Yesu hata na waganga, hata na wachawi. Huwezi ukamlinganisha, wala huwezi ukaenda kwa Yesu kama unavyoenda kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hafananishwi wala halinganishwi. Yesu ni wa pekee. Kuzaliwa kwake ni kwa pekee, maisha yake ni ya pekee, maneno yake ni ya pekee, utendaji wake ni wa pekee, haufananishwi wala ulinganishwi. Nataka nikuambie, wako waganga mashuhuri waliokufa hawajafufuka, lakini Yesu Kristo tunayemhubiri, yeye alikufa na akafufuka, na hata sasa yu hai, na hata sasa yupo kwenye viwanja hivi, anatangaza usalama wa maisha yako, anatangaza uponyaji wa maisha yako ya sasa na ya milele. Kama unaamini sema amen. Yupo. Watu wa Mwanza, haleluya. Watu wa Mwanza, haleluya. Wacha nikwambie, kuna vitu vingi huwa vinashindikana kwa wanadamu. Kuna mambo mengi huwa yanashindikana kwa wanadamu. Kuna mahali fedha haina kazi. Kuna mahali hata cheo haina kazi. Kuna mahali hata madaktari hawana kazi. Na ndio maana unaweza ukampeleka mgonjwa hospitali, wao daktari akafika mwisho wa maarifa yake, atakachokifanya atakufariji, au anaweza akakuruhusu akakuambia nenda nyumbani tumwangalie Mungu. Maana yake kuna yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini sio kwa Mungu tunayemhubiri. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Yesu Kristo wafu wanafufuliwa, magonjwa yanaponywa, wafungwa wanafunguliwa, mateka wanaachiliwa huru. Kwa Yesu Kristo wanyonge wanainuliwa kutoka mavumbini, wanapandishwa na ketishwa na wakoo. Kwa Yesu Kristo hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Kama unaamini kwa Yesu, simama, piga kelele, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu, mpe Yesu utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni shuhuda. Mimi ni shuhuda wa mambo makuu ya Yesu. Hajawahi kushindwa. Haitakaa itokea ameshindwa. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Na ndio maana alipozaliwa alitambulishwa kwa jina lingine, Imanueli. Maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Unapompata Yesu, umempata Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Na alipo Yesu siku zote, yote yanawezekana. Alipo Yesu siku zote, hapata kuwepo neno gumu lisilowezekana. Maana yeye anaitwa mweza wa yote. Yeye anaitwa Mungu anayetosha. Yeye anaitwa Elikibo, Elishalomo, Elishadai, Elohimu, Yehova Shama, Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova Roi. Majina yote yakaunganishwa yakawekwa ndani ya jina la Yesu. Maana yake hatuna jina lingine tulilopewa wanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Kila aliaminie atatayarika, kila aliaminie ataokolewa, kila aliaminie ataponywa, kila aliaminie ana uzima wa milele. Kama unaamini sema amen. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Robo shamba rabasaya. Yende robo sikamayenda. Inawezekana huko katika viwanja hivi kuna mambo umekuwa ukiyapitia na umehangaika huku na huko, hujapata solution. Niko hapa nikuambie tunaye Yesu anaweza. Hakuna jina lingine. Wewe liamini jina la Yesu. Liamini jina la Yesu. Anasema yeye aliaminie hatahukumiwa. Yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la pekee, jina la mwana wa Mungu wa pekee. Maana yake Mungu anataka wanadamu wamwamini Yesu Kristo, waliamini na jina la Yesu, wamgeukie Yesu, wamfuate Yesu, ili maisha yao yapate kufunguliwa. Tuko hapa Simama, nataka kukuambia sivyo tulivyokuwa. Tulikuwa nasi watu wa huko chini, tulikuwa watu wa kuteseka, tulikuwa watu ambao hatuna kitu, tulikuwa watu wa kuaibika, tulikuwa watu wa kudhalilika. Lakini tulipoamua kumfuata Yesu, baada ya muda kushikamana na Yesu, Yesu aliyabadilisha maisha yetu, Yesu aliyabariki maisha yetu. Nina shuhuda wakati mwingi nataka kukuambia, tulipopita kwenye mateso tuliliita jina la Yesu na Yesu alituisha, Yesu alituponya, Yesu alituwezesha. Niko hapa nikwambie, kimbilia Yesu jioni leo. Kimbilia Yesu jioni leo. Usiangalie yale ambayo unayategemea, usiangalie yale ambayo unayatumainia. Inawezekana una fedha zako, inawezekana una mali zako, inawezekana una elimu yako. Usiangalie hiyo ikakutenga na huyu Yesu, kwa sababu hivyo havina uzima milele. Uzima milele upo katika Kristo Yesu. Yesu anakuhitaji jioni leo. Yesu anatangaza yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yeye. Unapomwamini Yesu Kristo, unatengeneza mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa, Mungu anakuwa baba yako na wewe unakuwa ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema bali watu waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, Mungu anahusika na maisha yako, Mungu anahusika na familia yako, Mungu anahusika na afya yako. Jioni leo, geukie Bwana, geukie Bwana. Niombe pale ulipo, shike mkono kule na kulia na kushoto, shika jirani yako. Tunaunganisha umoja wetu kwa Bwana.
Ukiwa hapo mbele unaweza ukaachia mikono, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ropo shaka. Ripo shekerebosa. Rikando riabasikayata. Reseketerebosa. Rapo shaka raba shaka. Oh, hiyo vita utaiweza. Unaweza ukawa unapambana kila siku usiku, hupati usingizi kila siku. Heri ya jana. Niko hapa nikwambie, moyo wako uelekeze kwa Bwana, moyo wako uelekeze kwa Bwana. Yuko Mungu mponyaji jioni leo, yuko Yesu mponyaji, yuko Yesu mponyaji. Rababababa. Ripopopo shakata. Sheketerebosa. Resekerebosa. Risakarabasi. Risindarabakorobosi. Rasenderebosiata. Riposhekerebosakata. Nderebosiatarabasi. Risindarabakorobosataraba. Rikandoriabakorabasatarabosa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu apite kwenye hizo nafsi, apite kwenye mioyo. Roho Mtakatifu aweka utayari ndani yako, aweka utayari ndani yako jioni leo. Bwana asikupite, Bwana asikupite, Bwana asikupite. Jesus. Rabashekerebosa. Nataka tuombe na watu wa kwanza wa namna hii. Unajua huko kwenye viwanja hivi, unajua maisha yako kabisa kwa kweli. Mshahara wa dhambi ni mauti, na yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unataka jioni leo Mungu aweze kuingia kati maisha yako. Unahitaji Yesu jioni leo aweze kufanyika Bwana na Mwokozi na mkombozi na mtetezi na mponyaji kwako. Sharti ni kutubu. Maana nasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unapotubu unakuwa umempa Mungu ruhusa kuingilia kati maisha yako. Kila mmoja weka mikono kwenye kifua chako. Alafu wewe ambao unasema kwa kweli jioni leo nataka kujikabidhi kwa Yesu rasmi, nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi na msaada kwenye maisha yangu ya sasa na milele, inua mkono wako juu hapo hapo ulipo. Inua, kuna nguvu ya Mungu. Asante, asante, asante. Inua mkono wako wala usiogope. Nataka nikuambie mateso unayopitia, shida unazopitia na aibu hili ya milele, hakuna ambaye atakayesimama na wewe siku hiyo. Utasimama peke yako, utasimama peke yako. Na wakati unateseka hakuna ambaye anakusaidia. Yesu ambaye amekuja kwenye viwanja hivi anataka kukusaidia. Ndio, inua mkono wako juu kabisa, wala usiogope. Tukiwa wote tumefunika macho ili kutuliza ndani yetu ibada. Asante. Nataka tuombe na hao alafu tuomba kwa ajili ya maisha yao kufunguliwa. Piga hatua, njoo hapa mbele. Piga hatua, njoo hapa mbele. Wala usiogope, njoo hapa mbele. Rabo sheke rebo saya. Ripo shaka rabo shata. Yese kerebo sikarabosa. Mandorobo saka. Yanda bila wokovu kwa wanadamu. Njoo, endelea kusogea wala usiogope. Ndani yako unasikia kabisa kwa kweli, maisha ninayoishi ni maisha ya dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Manake wakati wote na majira yote mauti itayatafuna maisha yako, mauti itakuangamiza. Wala usijikaushe. Njoo mbele kwa Bwana, njoo utengeneze, njoo usamehewe. Maandiko yanasema bali azungamaye dhambi zake atapata rehema. Utapata msamaha wa dhambi, utapatanishwa na Mungu jioni ya leo kupitia damu ya Yesu. Ukiwa hapa mbele, inua mikono yako yote miwili juu, na kule nyuma pia inua mikono juu. Tufuatishe sala hii, tuseme: Ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuamini kwa moyo wangu na kwa kinywa changu ninakukiri wewe ni Bwana.
Jioni ya leo nimekuamini kwa moyo wangu na kwa kinywa changu nimekukiri wewe ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima cha atakaorithi uzima wa milele.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima cha watakaorithi uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, nipe neema ya kudumu ndani ya wokovu, ndani ya kanisa, niweze kuandaliwa kwa ajili ya uzima milele.
Tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, nipe neema ya kudumu ndani ya wokovu, ndani ya kanisa, niweze kuandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ukiwa mikono yako juu, kama kuna wahudumu, kuna utaratibu wote wa kuchukua majina kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia kwa haraka wakati waimbaji wanaimba, ili tufanye maombezi kwa ajili hawa na wengine wenye shida mbalimbali tutawaombea. Kuna uweza wa Bwana, kuna uweza wa Bwana unatembea, kuna uweza wa Roho Mtakatifu unatembea, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Mapepo yote, majini yote yaliyoshikilia maisha yako, yaliyokufunga, jioni ya leo tunayatangazia. Mtu akishakuwa ndani ya Kristo hayana haki wala halali tena. Tunaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote ulipo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya mauti, mapepo ya laana, mapepo ya mateso, tunaamuru jioni leo, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunashusha moto wa Roho Mtakatifu, tunashusha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunafungua vifungo vilivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Vifungo vya giza, vifungo vya kichawi vikatike, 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 vifungo vya viganga vikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninashusha moto, ninasambaratisha kila pango, kila roho isiyotokana na Bwana, toka, toka katika maisha yake, toka katika viungo vyake, kwa jina la Yesu Kristo.
Rabababa shekerebosa ribobosa kararabosa yekerebosi kararabasaya Yenderebo saka.
Tunaharibu kila kazi ya adui, kila kazi ya adui. Yesu Kristo ulikuja kuwafungua, Na kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Hayo majini, hayo majini yanaondoka, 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 yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo yote toka ndani yake, toka mashetani yote, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uwezo wa Mungu juu yako, uwezo wa Mungu juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za kichawi, achilia maisha ya binti huyu, achilia maisha yake kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba, damu ya Yesu, moto anawaka, moto anawaka, moto anawaka kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba, waachiliwe wote, familia yao iachiliwe, moto, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya wokovu unaoleta. Uimarishe, uimarishe, uimarishe kwa jina la Yesu. Uzima wa Bwana ni Bwana umekuja ili watu wako wawe na uzima, na ulete uzima wako, na ulete uzima katika viungo vyake vyote kwa jina la Yesu,
Rabababababa. Yakataraba sekerebosaya. Yenderebo saka mandarabosa.
kwa jina la Yesu.
Ripo saka rabasaka.
Nasambaratisha kila ugonjwa, kila namna ya adui kwa jina la Yesu Kristo.
Yesekerebo saka. Ripo saka raba. Ripo saka raba. Mashetani yote mnaotesa familia hii, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, achilie familia hii, achilie familia hii.
Naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu. Bwana tembee katika viungo vyako vyote, katika viungo vyako vyote kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inapita hapo, damu ya Yesu inapita hapo kwenye familia nzima.
Uzima wa Bwana uwe juu yako.
Toka wote, toka wote, toka roho ya mateso, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka wote.
Wewe ni Mungu unayetenda, ni Bwana unayetenda. Hakuna neno lolote lililo gumu lililoshindikana.
Jesus, toka kwa jina Yesu.
Ulikuja e Bwana, uliharibu kila kazi ya adui.
Roposaka yekerebosaka yenderebosaya yandorobosaka, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila kazi ya adui, naharibu kila kazi ya adui kwa jina la Yesu. Ninashusha moto wa Roho Mtakatifu nikisambaratisha kila ugonjwa, kila udhaifu, kila neno ambalo Bwana hujaliweka katika mwili huu wakati wa kuumbwa kwake, uwe huru sasa,
Vifungo vyote, vifungo vya giza vipasuke, vipasuke. Achiliwa maisha yako, achiliwa maisha yako.
uwe huru sasa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ninaondoa kila kisicho cha kawaida katika mwili wako, uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uhai, pokea uisho katika viungo vya mwili wako, pokea uzima, pokea uhai kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Mizimu, mizimu na uchawi, mizimu na uchawi, achilia maisha yako huyu, achilia kwenye hilo tumbo. Nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia.
Natangaza kuwekwa kwako huru, natangaza kuwekwa kwako huru, natangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Mama, mama, achilia, achilia na uzao wake, achilia na uzao wake.
Thank you Jesus.
Tunawatenganisha kwa damu ya Yesu.